Nipo nje hapo.
Karibu.
Asante.
Vipi, kwema?
Kwema.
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 Niambie.
Na nilikuwa nakwambia kwamba kuhusiana na ile swala la kesi kule kule. Mambo sio mazuri kidogo kwa sababu kwa watu bado hujakutana nao kuongea nao vizuri. Wamekuwa busy busy sana. Lakini nimejaribu kuongea na meneja wao, inaonekana tuna dalili nzuri.
Okay.
Yeah.
Ni jambo zuri kama mambo yanaenda sawa.
Na usijali, lile eneo tutalipata tu. Nadhani utaanza kufanya uwekezaji bila shaka kabisa.
Okay, sawa.
Yeah. Nilikuwa changamoto kidogo. Unajua sisi bwana wawekezaji huwa tunatapanya sana hela. Tunawekeza huku kule milioni 7, milioni 5, milioni 6. Kwa kuna muda mwingine najikuta hata keshi ya kawaida hauna ya kutumia matumizi ya kawaida.
Okay. Kwa hiyo shida yako ilikuwa ni keshi?
Yeah, kama utanisaidia keshi itakuwa umenisaidia sana.
Kama kiasi gani?
Kama 50,000.
50,000. Imekuwa ni vizuri kwa sababu na mimi umenikuta kuna hela kidogo nilibeba, nilikuwa nataka nitoke hapa.
Okay.
Ngoja. Kama naweza nikakusaidia, hiyo naweza nikafix. Okay, hii hapa.
Okay.
Okay. Basi sawa, mimi niko ndani, acha niendelee kujiandaa.
Basi sawa.
Sawa, karibu.
Asante.
Huyo sasa ndo nanga.
Aliwata Litete. Mzee Litete mwenyewe. Mkubwa. Shaamka mkubwa. Vipi? Sasa unajua tena kumekucha brother. Inabidi tuamke asubuhi na brother. Niko nazima gari.
Gari nataka liende service kaka. Gari nataka liende service lile, gari lenye mafuta halina.
Mafuta nitazingatia.
Hata hivyo insurance ile bima. Bima imeisha, itakiwa ikatwe nyingine pale. Alafu hata hivyo nilikuwa natoka hapa na mizunguko zunguko leo. Kwa hiyo itashindikana kaka.
Tutaumbuka sasa mjini hapa.
Tuna?
Maisha za kuungana na gari na nini sasa.
Sasa tuna au una? Mbona unasema kama tuko corporate?
Ndio hivyo.
Ile sio organization, gari langu. Kwa kama unadhalilika wewe, sio tuna. Hapo si una request hapo? Una request, unatafuta tinted, unakaa nyuma, unafika sehemu yako ya tukio.
Nilikuwa naelekea Tabata tu hapo, lakini sasa ni mbali wala nini.
Sasa Tabata sasa shortcut ipo. Pita hii ya jeti, unaenda ile ya Vingunguti, umetokea Barakuda, unaamua sasa unaenda Bima, unaenda Kinyerezi.
Changamoto sio kufika eneo, changamoto watu nakutana nao. Unajua ushakuzoea kwenye itakuwaje sasa, nimeshazoea, je, mazoea mabaya sana.
Sasa unakuwaje na mazoea na kitu cha kuazima? Kitenge cha kuazima haisitiri mwili, kitenge umeunguza mwenyewe ninakitaka. Au wahenga waliimba kitu cha kuazima akisitiri mwili. Sasa wewe unazoea kitu ambacho sio cha kwako. Haya, mimi mwenye kitu changu. Ndio maana nimekuambia inahitaji service, sio service tu mafuta, na sio mafuta tu bima. Na mimi mwenyewe nilikuwa na mtoko. Kwa hiyo ina maana hata hivi vitu vyote vingekuwepo bado nisingekupa kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na mtoko. Umeona sasa hapo? Pole sana.
Shukrani basi.
Haina shida.
Au ninge
Haina shida kaka. Umependeza bwana, suti yako kama mtu wa chama. Safi. Gari, wewe gari unaona mkokoteni ule. Wenyewe ana
Unafiki kitengo chake, umbea tabia yake, kuharibia wenzake.
Ah, kaka vipi?
Kama kaa kwema?
Salama?
Fresh kabisa.
Tupo bwana.
Au sio?
Eh.
Mbona kwa mguu leo?
Ah. Sasa mazoezi bwana.
Ah, nikajua labda gari ipo gereji.
Eh, gari ipo gereji bwana, nafanya maintenance.
Ya, nzuri.
Eh, si unajua tena.
Kweli kabisa.
Unaona upo?
Ya, tupo hapa.
Bali kidogo, ngongea kidogo kwanza.
Eh, karibu bwana tupate pate baraka kidogo kukaa na watu wakubwa kama nyinyi bwana, unajua.
Yeah, unajua bwana kiafya. Asubuhi kidogo unatakiwa utembee tembee.
Yeah.
Sio kila siku tuko kwa magari na nini.
Kweli.
Na kwa kiafya haipendezi.
Kweli kabisa.
Yeah.
Hii safi nzuri.
Yeah.
Unajua sisi hapa, unaona hapa sisi tupo tunasubiria wateja one time. Kwa mimi hapa unanikuta asubuhi, ndio maana ukipitaga ile saa 12 lazima unikute hapa.
Ah, nakupigiana sana oni yani.
Eh. Eh, naonaga ukipita hapa lazima upige honi kidogo.
Eh, maisha yanaendaje lakini?
Ah, kidogo afadhali bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Eh.
Harakati hivyo hivyo mdogo mdogo zinasonga.
Unajua sisi vijana tunakuja hapa tunavyoongea tunabadilishana mawazo, hata kama leo za maisha hapo tofauti, lakini kama vijana tunaongea pamoja.
Ah. Sasa wewe wakitofauti.
Eh.
Kuna wengine wakipata hata hiyo nafasi uliokuwa nayo wewe, hawawezi kukaa na watu wa kawaida kama sisi. Yaani mimi mwenyewe hapa tayari najiona kama nishakuwa bosi.
Pambaneni. Unajua kufika nafasi ambayo tumefikia sisi inahitaji muda kidogo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo
Ehe, we bwana mkubwa. Eh? Nakupigia simu zangu haupokei, manake nini? Unataka tukaongee sehemu gani? Nataka tuongee hapa hapa. Wewe sio hodari wa kuwapa watu mimba afu kuwakimbia. Sasa mimi unikimbii. Mimi sikimbiwi Kizigo. Hii mimba utailea mpaka inakuwa. Hey, we naona unijui. Yaani hapa leo nitakujazia watu hautoamini. Yaani hapa leo najaza watu hautoamini Kizigo, nataka hela huduma ya mtoto.
tuongee pembeni basi.
Tukaongee pembeni wapi?
Ona kuna watu hapa.
Kuna watu gani?
Mtoto wetu wote, kama mimi nashinda kumhudumia, mtoto wetu wote. Sasa unavyonizalilisha hapo una maana gani?
Na kuzalilisha nini? Wewe tangu umenipa hii mimba lini umemhudumia huyu mtoto? Lini umenipa hela? Wewe kila nikikupigia simu si unanikatia?
Safi tena.
Kizigo, mimi nimekufuata wewe, sitaki maneno mengi.
Wewe kuna shida gani hapa?
Hamna shida, njoo tuongee.
Afu unanidharau.
Dada samahani, kuna nini?
Mimi naongea na wewe?
Samahani.
Ah, sijaongea na wewe.
Jamani, huyu si mtu wa viwanja.
Eh, unajua tu mtaani hapa na nini lakini
Sasa mtaani ndo mnajaziana watu kiasi hiki.
Kizigo bana, naona unanicheleweshea muda. Mimi nimefuata hela bwana. Sijafuata kitu kingine chochote hapa.
karibia sasa.
Na kuharibia nini? Kitu gani ninachokuharibia? Aha, kwa hiyo kumbe wewe unanitia mimi mimba, alafu kumbe una wanawake wengine, alafu unaona mimi nakuharibia, si ndio?
Kumbe ni masuala ya familia.
Unaniletea dharau. Hey, yani wewe kumbe mimi haunijui eh? Kumbe haunijui eh? Yaani hapa nakwambiaje?
Kwanza
Vipi? Kama kaa. Ah, Kizigo.
umefikia wapi kufuatilia viwanja?
Vipi tena?
Ah, brother.
Za size jamani.
Ah, hamna shida, fresh tu.
Salama.
Hamna shida.
Eh.
Yaani watu wazima mmesimama mnapigizana kelele unasema hamna shida. Kuna nini jamani?
Umefikia wapi kufuatilia kiwanja changu?
Kiwanja gani?
Kiwanja changu ni mtu wangu wa viwanja, ananifuatilia masuala yangu ya viwanja.
We mtoto utafungwa. We mtoto utafungwa. Kizigo unakoelekea utafungwa, we mbwa wewe utafungwa. Huyo hahusiki na kiwanja chochote huyo. Hahusiki na kiwanja chochote. Huyo anaitwa Kizigo. Baba yake mama yake wamekaa wameamua kumuita mtoto Kizigo. Kifurushi kidogo kidogo hakina maana yoyote. Ndio huyu mbwa huyu. Wewe unauza haya, wewe unauza viwanja gani wewe mpaka? Unauza viwanja gani? Huyu amemaliza chuo, hapo alipo anamiliki degree tu.
Nanga.
Anakaa kwao, anakula kwao, hana kazi, hana maisha yoyote. Yaani usije kumuona hivi huyu. Huyu hana chochote anachomiliki katika maisha zaidi ya ngoko zake hizo na pumzi aliyopewa bure.
Na lile gari
La kwa we gari matako kila mtu analo. Unafikiri mkokoteni ule? Hana chochote anachokimiliki katika maisha yake zaidi ya sharubu alizokuwa nazo hizo na vimasikio vidogo vidogo, mwenda wazimu we.
Kwa hiyo wewe hela zangu ulizokula za viwanja nirudishie hela zangu.
Kizigo.
Umempa hela?
Kala milioni 4 na leo asubuhi kaja kuchukua 50,000 ya nauli aende kwenye viwanja.
Mungu wangu.
Kwanza nipe hili koti.
We mtoto utakuja kufungwa vibaya we mbwa wewe.
Nipe pesa zangu.
Ha!
Nipe pesa zangu.
Haya kwa maisha gani uliokuwa nayo? Kwa maisha gani? Huyo yuko kwao anakula asubuhi, mchana, usiku. Yaani mamake ndo anajua mtoto anakula nini. Huyu kuna muda ambao ananunulia hadi nguo za sikukuu. Kizigo, tena mimi ndo usiniongeleshe chochote. Mimi kuna muda nikiwa na hasira na kurukia kichwa. Wewe nengeneka.
Nipe hela zangu. Nipe hela.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani.
Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo cha.